Wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Piathori, kukabili Baal-Sefoni. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao. Wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri. Tukisema tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Haleluya. Haleluya. Tunaendelea huku baraka za Mungu pia zinashuka. Mungu ni mwema, na wakati huu tuweze kuzungumza kipengele kifupi kwa habari ya ukombozi. Tunapozungumzia eneo la ukombozi, tunataka kujua kwamba Mungu siku zote kusudi lake kubwa ni kumkomboa mwanadamu. Kusudi lake kubwa ni kumuokoa mwanadamu aliye katika hali ya utumwa, ni kumkomboa mwanadamu aliyefungwa na dhambi, mwanadamu ambaye anatumikia dhambi, ili aweze kufunguliwa. Tunaona wana wa Israeli wakati wapo kwenye mikono ya Farao, Musa alijitahidi sana kuhakikisha wanatoka kwenye mikono ya Farao, na alitafuta kila mbinu na kila njia. Lakini tunaona pia wana wa Israeli wenyewe ni kama walikuwa na shauku au walikuwa wanapenda zaidi kuendelea kutumika chini ya mikono ya Farao. Ndio maana hata Musa alipofanya utaratibu wa kuweza kuwasaidia na kuwaonyesha njia, bado wana wa Israeli waliendelea kutamani kubaki Misri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo hata katika nyakati za leo. Iko neema ya Mungu ambayo inaendelea kutembea, iko neema ya Mungu ambayo inaendelea kuokoa, lakini bado kuna watu ambao wanatamani kuendelea kubaki kwenye mateso yao, wanatamani kuendelea kutumikia vifungo ambavyo wanavitumikia, wanatamani kuendelea kubaki kwenye mikono ya Shetani. Na neema ya Kristo imekuja ili watu waokolewe. Haleluya. Neema ya Kristo imekuja ili watu waokolewe. Biblia inasema wana wa Israeli wakaenda wakamwambia Musa, kwa nini umetutenda hivi? Je, tulikwambia tukakuweka wazi kwamba sisi tuko tayari kufia Misri, tuko tayari kuwatumikia wa Misri. Kwa nini umetutenda haya? Kwa nini umetufanyia mambo haya? Watu wanapotaka kupata msaada hawataki kupata ule msaada, wanataka kubaki kwenye yale maisha ya dhambi. Wanakimbia kwenye ule msaada, hawataki kupata misaada. Wengi wanakimbilia misaada isiyo na maana, wanaukataa msaada ambao Kristo ameuleta. Ndio maana jioni ya leo tunapohubiri habari za Kristo, tunapohubiri habari ya msamaha wa dhambi, wengine bado wanaendelea kutamani kuendelea kukaa kwenye mateso yao. Wanachukia hata tunapohubiri Injili. Wanasema hawa watu ni wa namna gani? Mbona kama wamechanganyikiwa? Mbona kama wanapoteza muda? Lakini nataka nikwambie, hakuna anayepoteza muda. Yule ambaye anakubali kung'ang'ania mateso, yeye ndio anapoteza muda. Wewe ambaye umekubali neema, wewe ambaye umekubali kufunguliwa, wala hujapoteza muda. Haleluya. Wana wa Israeli wanamwambia Musa, kwa nini umetutenda hivi? Mambo gani haya?
Waliendelea kukaa kwenye mikono ya Farao. Walikubali, wakakubali kutumikia kwa sababu walikuwa wanakula vizuri, kwa sababu walikuwa wanakula vitu vya bure. Wakasema tuko tayari. Kwanza tushakwambia sisi tuko tayari kutumikia Wamisri kuliko kuja kufia jangwani. Haleluya. Kuliko kuja kufia jangwani. Naona kulingana na hali ya hewa tufanye